Rian, una matatizo gani? Mbona sikuelewi? Kama una changamoto yoyote, mimi ni kaka yako, unaweza kunitafuta muda na wakati wote tukaweza kuzungumza. Lakini pia mama alikuja amechanganyikiwa na akasema kwamba anakufuatilia, hajui mahali ulipo. Mara ghafla huko kwa mama mdogo. Hebu niambie, ni nini kinachokusumbua? Usitaki kuniambia bado ni ugomvi kati ya wewe na Cindy. Cindy ambaye hata ana ugomvi na wewe, yeye anapambana na namna kuyaweka maisha yake yaweze kuwa vizuri, na wewe ya kwako. Ina maana unataka kuharibu maisha yako?
Hivi Robert, uliwahi kunijali lini? Sasa hivi ndio umeona umuhimu wangu? Sikiliza nikwambie Robert. Naomba hilo swali muulize mama yako, kwa sababu mama yako ni mtu mbaya sana. Na nikwambie tu, kuna siri kubwa sana katika hii familia. Kubwa sana. Kama mimi leo nimegundua, sijui wewe. Nakuonea huruma kakaangu, kwa sababu yawezekana katika kichwa chako umejenga picha ambayo wala hata haipo. Mama amekutengenezea picha ya uongo. Nakwambia tena.
Unamaanisha nini unaposema hivyo Rian? Unajua mnanichanganya. Wewe niambie ni kitu gani hicho ambacho unachosema. Wacha kuzunguka zunguka. Ni picha gani hiyo? Wewe na mama si ndo mlikuwa karibu? Ni marafiki wa kupika na kupakua. Haya, niambie sasa. Leo mama yako amefanyaje? Amekuwaje mbaya? Kwa sababu kama usiponiambia mimi nitajuaje? Eh? Nitajuaje Rian mimi? Nitaota? Ama nitajua kwamba sasa hivi mama amemwambia kitu fulani Rian? Eti mdogo wangu, hebu funguka.
Hata nikikwambia pia haina umuhimu, lakini ngoja nitakwambia. Katika siku nilizokaa pale nyumbani, alipokuja yule msichana, ndipo nilipogundua baba hanipendi kabisa. Kwa sababu baba alikuwa anahangaika na wewe na yule msichana tu. Lakini mimi hata siku moja hajawahi kunihangaikia. Nilishangaa ni kwa sababu gani? Kwa sababu mimi pia ni mtoto wake. Nilitaka kujua ukweli na nilihangaika huku na kule, na baadaye nilikuja kupata ukweli kwamba niliamua kupima DNA ili kugundua yule ni baba yangu kweli ama sio. Lakini niligundua kumbe yule sio baba yangu.
Unasema nini Rian? Yule sio baba yako. Baba yako wewe ni nani?
Unaniuliza tena mimi? Yaani Frank, unaniuliza mimi? Unanipotezea muda? Nilijizaa mimi? Hilo swali nenda kamuulize mama yako.
Vipi tena jamani, mbona unanivamia tu na kunikata vibao? Kwani vipi shangazi? Umeshanikataa, nimeshakaa pembeni, bado unanikata vibao. Vya nini hivyo? Yaani mashavu yangu wewe bila kuyachezea, yani huoni raha. Shangazi, unajua mimi sikuelewi. Mimi naona yani mnazidi kunifuatilia. Kwani nimefanyeje? Eh? Maanake mimi hapa yani nikiamua kupiga yowe la mwizi, shangazi nakwambia hata hiyo nywele haitobakia. Yaani watakukamata mdima mdima. Hivyo mimi ningekuwa nakupiga hivi kweli wewe ungekuwa unanilabua vibao yani mpaka mwenyewe ngozi inataka kutetema.
Namna wewe nyang'au ungejua nilivyokuwa na hasira. Nilivyokuwa na hasira wewe nyang'au. Usingesubutu hata kusema. Mpumbavu mkubwa wewe. Huna akili, mtoto mdogo lakini mwanga. Wewe ndio ulienda kumwambia Rian kwamba baba yake sio Frank. Ulimjengea picha katika kichwa chake ambayo ilimpeleka mpaka akaenda kupima DNA. Sasa nisikilize nikwambie. Kitakachompata kitu chochote Rian, utanitambua. Utanieleza hicho kimbelembele ulitoa wapi? Na ulijuaje Rian sio baba yake sio Frank?
Ha, jamani kijipo uchungu hichi. Sasa mimi nilijuaje? Mimi nilikuwa najiropokea tu. Kwani kumbe kweli baba yake sio huyo? Sasa shangazi, wewe ulipata bwana mwenye mapesa yote. Kama uliweza kuzaa naye Robert, kwa nini ukashindwa kuzaa naye Rian? Mrudishe tumboni mmeze, alafu uzae tena. Sasa shangazi, unakuja unipigia nini mimi vibao? Mimi mdomo wangu tu umeropoka jamani, mdomo wangu wakati mwingine unawasha. Unasikia tu raha kuropoka ropoka.
Yaani wewe zungumza kama mlevi. Nakwambia zungumza kama mlevi. Nitakuja kukufanya kitu mbaya. Nimeshakwambia kitu chochote kikimpata Rian, utanitambua kwamba mimi naitwa Sia. Tena utanitambua vizuri kabisa. Mwanga mkubwa wewe. Haya, niambie, ni nani ambaye aliyekuambia kwamba Rian baba yake sio Frank? Ina maana wewe ulikuja katika ile nyumba kuweza kuja kuharibu familia yangu, na naona umefanikiwa. Umefanikiwa nyang'au wewe.
Yaani kama mimi unanionea bure. Mimi niliangalia tu sura zao nikaona mbona kama hafanani? Kama mbali, yani wanakuja kwa mbali. Dada na kaka wa mbali. Basi mimi nikaamua kujiropokea shangazi. Sikujua kama kweli shangazi yangu kumbe ulitembea nje. Sasa shangazi, ulitembea nje, si umpeleke kwa babake.
Kelele punda mkubwa wewe. Peleke kwa baba yake. Unamjua baba yake wewe?
Ana mpenzi wangu, najua kwa kweli ulikasirika, Ilikuwa ni siku muhimu sana kwetu, ilikuwa iwe ni siku nzuri sana baina yangu mimi na wewe, lakini kama unavyojua matatizo ya familia, mambo yaliingiliana na ikabidi tu nikae pale nyumbani. Hivi tunavyozungumza mpaka sasa hivi dada yangu hata hajarudi pale nyumbani. Unajua ni nini? Nimekuja kugundua eti kumbe mimi na Rian hatujashare baba mmoja. Mama yetu ni mmoja lakini baba tofauti.
Kivipi Robert? Sijakuelewa mpenzi. Umesema mama mmoja baba tofauti. Kwa nini iwe hivyo? Wakati kila wakati nilikuwa najua kwamba wewe na Rian mmeshia baba na mama. Nini ambacho kinaendelea katika familia yako? Ungenishirikisha tu na kuniambia kwamba ule usiku nisingeenda pale. Ungeniambia kwamba umepata changamoto na wala nisingejisumbua. Kiukweli nilikuwa mpweke. Lakini hebu niambie kwanza, mlikuwa na matatizo gani?
Kiukweli mama yangu anafanya makosa sana. Rian sijui alishtukia kwamba baba mpendi na nini, akaamua kwenda kupima DNA. Na DNA imeonyesha kwamba yeye sio mtoto wa mzee Frank. Na sidhani kama baba analijua hilo. Hiyo ni changamoto nyingine. Maana yake kama ule mzee alijui hili, ndoa ya mamangu na babangu inakwenda kuvunjika. Kwa sababu hii ni siri kubwa sana katika ndoa. Mamangu aliwezaje kufanya kitu kama hichi cha kipumbavu namna hii?
Pole Robert, najua inakuuma, lakini hujui sababu zake. Labda ungekaa naye ukamsikiliza angekupatia sababu. Robert mpenzi wangu, matatizo katika familia zetu huwa yanatokea. Inabidi tu tuangalie ni namna gani ambavyo tunaweza kupambana ili kuokoa familia zetu. Robert, wewe ni mwerevu. Naamini kabisa hata siri ikija kutoka, ukizungumza na babako, basi babako atakuelewa. Na hii yote ni kwa sababu wewe ni mwerevu na naamini kabisa utaweza kusimamia hili.
Sio rahisi hata kama unavyofikiria mpenzi wangu. Ni swala gumu. Tunamwanzia wapi baba? Amelea mtoto miaka yote hii alafu anakuja kuambiwa mtoto sio wa kwake.
Unanipotezea muda. Umeniita niambie. Sijaja hapa kula. Sikukwambia kwamba naumwa na njaa mama. Wewe niambie ulichoniitia na kiwe kina make sense. Kwa sababu kama ki make sense, huwezi kunitoa huko ulikonitoa na kunileta hapa. Mimi sina makosa na hakuna kitu chochote ambacho mimi nimekosea. Lakini wewe umenikosea kwa kunificha baba yangu. Miaka yote hii nimeishi katika kivuli cha ujinga. Miaka yote hii bila kujua uhalisia wangu. Na sasa nakuuliza, bado unakataa.
Rian, nimekuita uje ule ili tuweze kukaa na kuzungumza mwanangu. Hupaswi kumwambia baba yako hayo maneno, kwa sababu kumbuka Frank amekulea na kukupokea tokea ukiwa mdogo. Leo hii tukaenda kumwambia kwamba wewe sio mtoto wake, haitokuwa vizuri. Tunaweza hata tukampoteza. Lakini pia sikiliza nikwambie, utakapoishi vizuri na Frank utapata mali, na hata huyo baba yako hataweza kukusaidia kitu chochote. Ni fukara kapuku, anachojua tu ni kuvaa suruali.
Huyo kapuku ndo baba yangu na anawezekana akawa ananijali zaidi kuliko huyu Frank. Sikiliza nikwambie mama, tayari umeshapoteza muda kiasi cha kutosha. Kama ni Frank atalijua tu. Nikwambie tu, nilienda ofisini kwake. Kwa bahati mbaya alikuwa na kikao na nimeshamwambia kaka Robert. Anajua kila kitu kinachohusiana na mimi. Sasa sijui mama utasema nini. Sijui mama utaogopa kitu gani. Lakini kama ni siri, mimi sitaki kuiweka kama siri tena.
Hivi Rian, unatambua unajaribia maisha kiasi gani? Ukishaharibu kote huko mwanangu, nani ambaye atakaye kusaidia? Nakwambia huyo baba yako ukimuona ni sawasawa tu na kutakataka kuweza kutupa jalalani. Hana faida yoyote na hawezi kukusaidia kitu chochote. Lakini Frank amepambana na wewe, amekusomesha. Kuwa basi hata na shukrani hata kwa kidogo alichokifanya. Na sio kidogo tu, amefanya makubwa mazuri tu mengi. Kwa nini unakuwa hivi? Kwa nini unakuwa na tabia za ovyo namna hii mwanangu?
Mama, mimi sijui Frank alichokifanya. Mimi ninachojua ni kwamba ulinilaghai, ulinidanganya, umenilea katika familia isiyonipenda. Kila mtu amekuwa akinitenga. Ni kwa sababu gani? Hatuna damu moja inayozunguka katika mifupa yetu. Mama, yawezekana hata mimi sio mtoto wako. Uligaiwa hospitali.
Usiseme hivyo tafadhali. Hujui ni kwa kiasi gani naumia.
Sasa wewe, kwa namna ambavyo huyu mtoto ameondoka hapa na kwa namna alivyotikisa ubongo wa hii nyumba, unategemea kweli tuweze kukaa hapa? Mimi naona kila kitu kimeshaharibika kwa sasa.
Nibebe kibegi changu nikatafuta mahali ambapo nitaweza kujibanza, niweze kukaa na kutulia, kwa sababu hizi nyumba za wenyewe zina mambo mengi. Kumbe na wewe ni muuaji, unaweza ukaniua mimi, ukaniondoa katika hii dunia, nikatangulia mbele za haki. Mwanamke mtu akikuona hivi anajua kabisa ni malaika.
Hivi wewe, nilipokualika hapa nyumbani kwangu nilikwambia nini? Nilikwambia hao watoto wangu wana midomo na wanaweza kusema kitu chochote kile. Nikakwambia kabisa, weka masikio yako mbali. Unachotakiwa wewe ni kunipenda mimi tu na sio kuanza kuwasikiliza watoto wangu. Hao watoto wangu hawatakusaidia kitu chochote, hawatakusaidia. Kama baba wa familia unatekeswa tu na maneno mawili matatu, unafikiri wataweza kuuza? Unajua kelele za hii nyumba kuuzwa zimeanza lini? Unafikiri wataweza kuuza sasa hivi? Hapana.
Kama kweli ulikuwa unanipenda, kwa nini ulinidanganya? Ukanidanganya kwamba eti hii nyumba ni ya kwako, naweza kujitawala na kutembea popote pale, wakati hata taulo nikijifunga lenyewe linanisomea, linaniangalia, huyu mzee kumbe yuko utupu. Nyumba ya kile kibinti kidogo, kibinti kinatikisa viberiti, kinatikisa, kinarusha njiti, kinataka kuwasha na njiti zenyewe. Tutaenda wapi? Ah, hii aibu ni kubwa sana, siwezi kuruhusu ikatokea hapa.
Sasa kwa taarifa yako, kama umeamua kuondoka wewe nenda, mimi nitakaa hapa na nitatafuta mwanaume mwingine ambaye nitaishi naye, ambaye ataweza kuwanyosha hao watoto. Nimekupa kazi ndogo tu na kupikia, unakula unashiba, lakini kazi ndogo tu umeshindwa kuifanya. Una kazi hapa ya kulia nga, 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 nga. Utasema ambulance. Mimi nilileta mwanaume, nilileta mwanamke, nilileta mtu aliyedoda ambaye hajielewi. Eti we mzee, nenda kabebe begi zako sasa hivi uondoke.
Yaani unanitukana mimi? Unanitukana mimi? Eh? Unanitukana mimi wakati wewe mwenyewe ni muuaji.
Afadhali nimekuona binti. Kwa kweli ningependa kufahamu, sijui unaishi wapi, kwa sababu mara ya mwisho nilipokuona pale nyumbani kwangu ukiniambia kwamba una ujauzito wa Faridi, hukuniambia unapoishi. Na je, ningependa pia kufahamu umeshaonana na Faridi? Faridi anasemaje? Kwa sababu mimi ninavyojua Faridi ameniambia kwamba hajakupatia ujauzito, hajalala na wewe.
Ama kweli dunia ina vichaa wengi. Dunia ina vichaa wengi. Faridi ni nani kwanza? Ndo mdudu gani? Ni udongo gani huo? Faridi, Faridi. Utasema unamzungumzia mtu wa maana. Kumbe ule mlevi wa pombe anayelala barabarani na kujikojolea. Eh? Mimi naweza kweli kubeba mimba ya yule mwanaume? Ana uwezo wa kunipatia mimba? Mimi ni binti mzuri, mzuri sana. Ukiniangalia mimi na wewe tunafanana. Mamangu shazeeka. Mimi bado binti. Chuchu saa 6. Eh? Naita.
Kwani binti yangu, hayo yote yametoka wapi? Wewe si ndio ulikuja nyumbani kwangu na kuniambia kwamba una ujauzito wa mume wangu? Nilikuja kukufuata huko ulipo na kukuambia kwamba una ujauzito wa Faridi. Eh? Wakati unapoongea tambua kwamba unaongea na mtu mzima. Mimi nimekuuliza tu kwa upendo na sikutaka kwamba tunagombana. Wewe sio mke mwenzangu, na hata kama ungekwepo bado hatupaswi kugombana. Wewe ni binti mdogo sana na mimi ni mtu mzima. Jaribu kuwa na heshima.
Heshima ungekuwa nayo wewe kunihisi mimi kweli ninaweza kubeba ujauzito wa huyo mume wako? Kweli yule mwanaume nao utasema mwanaume au ile ni maiti inayotembea? Bado tu ni wakati wa muda kuweza kujikatikia. Unajua alipokuwa ananidanganya kwamba anaweza kunisaidia nikapata kiwanja ambacho kiko barabarani, niliona kwamba mbona kama naweza nikaula, lakini kumbe mzee muongo tu, mzee muhuni yule. Yaani amenitongoza kaona nimekataa, basi kaanza zogo, maneno mengi, utasema vile unga ngano, anakanda kila kitu. Mama, siwezi kuingia katika umaskini wenu mimi. Hebu niangalie nilivyokuwa mrembo wa kuingia katika umaskini wa ule mzee. Kwa kweli mamangu, nilijichanganya tu, sio mimi, sina ujauzito wowote. Unavyoniona mimi ndivyo nilivyo.
Sasa ndugu yangu, sikiliza nikwambie. Hapa kaka Nestori amepata kazi. Yaani kapata kazi ya muofisi huo, tena ya watu waliosoma.
Tumebaki sisi wenyewe. Nataka niweze kuajiri mtu mwingine aweze kufanya kazi. Kama kuna mtu unamjua ambaye anaweza kufanya kazi, we mwambie mimi nina kazi, lakini sitaki longolongo, sijui aje hapa anajizungusha, sijui anasema nini, sijui kimepanda kimeshuka. Mimi sipokei. Mimi ninachotaka mtu wa kazi, kazi, kazi sana. Na mimi huko mambo yakiwa mazuri, na mimi nakimbia. Labda wewe tukuachia umeneja.
Nestori amepata kazi alivyokuwa anajituma jamani. Nani ambaye atakuwa anakanga chipsi? Hata kama tukipata hatutokupata kijana mnyenyekevu kama Nestori. Kwa nini umemwacha kaenda kufanya kazi huko? Nadhani ulikuwa na malengo makubwa sana hapa. Eti Ana, ama umebadilisha malengo yako? Kwa sababu kama unamwachia mchapakazi na kuweza kuondoka, wakati hata ungeweza kumwongezea pesa kidogo akapata kubaki. Si kakako yule angeweza kukuvumilia na kufanya kazi kwa bidii hapa, tukapata pesa nyingi.
Sikiliza nikwambie wewe, zinazotuuma sisi ni njaa, matumbo yetu. Njaa ikikuuma utatafuta kazi kila sehemu, na ndio maana tuko hapa ba. Sasa kwa taifa yako ukifikiri mimi naweza nikatoka jasho hapa eti kwa sababu eti kakaangu asiweze kwenda huku anakoenda, wakati akienda huku akifanikiwa na mimi nimefanikiwa, mimi kantoa kimasomaso. Sasa unataka kae hapa afanye nini? Wewe unajua kaenda kwa nani? Mdosi huyo kaja kumfuata hapa tena. Nakwambia tena, wewe tafuta mtu, sijui utampata wapi, lakini mwambie mimi sitaki mtu mvivu, nataka mchapakazi tena kweli kweli.
Bosi, hapo kwenye kupata mtu ni changamoto. Watu wengi wa sasa hivi wanazingua, hasa katika hizi kazi za moto. Sijui kama tutampata kijana kama Nestori. Kwa kweli nimesikitika, lakini pia nimefurahiwa kwa yeye kupata kazi. Kama amepata kazi, lakini sasa umesema ni ya kusoma na yeye hajasoma, amewezaje kupata kazi hiyo? Atuunganishie na wengine, maanake shida tulizokuwa nazo kwa kweli, tungepata hizo kazi maisha yetu yangeenda mbele zaidi.
Yaani wewe anza ashuke Mungu, hakuna maisha kwenda mbele wala kwenda nyuma. Hujui bajeti maisha yataendaje mbele.
He, rafiki yangu, umemaliza kununa ama bado unanuna? Eh? Unanuna kisa Robert hakuja siku yako aliyokutoa out? Yule kaka atakuwa tu ni matatizo amepitia. Haiwezekani mtu akupende kipindi chote hicho, akusaidie vitu vingapi, alafu aje afanye kosa moja tu uanze kununa. Ana rafiki yangu, badilika. Yule kaka anakupenda, huna haja ya kuweza kumvimbia wala kumnunia kiasi hicho. Yawezekana pia alipata matatizo, sio vibaya kama ukumpata ukaenda kwao. Wewe hujui tu namna ambavyo ilivyokuwa inaniuma, lakini sio kwamba nimemnunia. Nimeshaonana naye, ni kweli ana matatizo na tumezungumza. Kiukweli mi nampenda Robert. Aliniacha pale, yani nikiwa sijui hata mahali pa kuelekea. Nimeshakula vitu vya watu na sikuwa na pesa. Je, kama sikusema kwamba Robert atakuja kulipa, ni nini ambacho kingenitokea? Lakini nimemsamehe na nimemwelewa. Fina, wewe hujawahi kupenda, unaonekana kabisa hata hujawahi kupenda, lakini ukipenda utaelewa. Afadhali huyo shemeji yangu jamani alikutafuta, maanake kwa kisirani ulichokuwa nacho hata kusoma hatuwezi. Ah, kama mapenzi ni hivyo jamani, yani ngoje kidogo niweze kumaliza shule, maanake mapenzi hayo mazito mazito, dada, mazito, yatanifanya kichwa changu kitaenda mbio. Ah, jamani, yaani wewe Ana, presha ilikuwa iko juu, nikasema huyu mtoto watu akianguka hapa nini nitampatia eh? Yaani Fina rafiki yangu, na wewe una maneno. Leo tutasoma, leo akili yangu imetulia, tutasoma vizuri kabisa na nitafidia hadi hizo huko ambazo sijasoma. Na kiukweli Robert amenileta mpaka hapa chuoni, namshukuru, japo anapitia changamoto nyingi, sijui namna gani ya kuweza kumsapoti, lakini nitakuwa nampigia simu na kuweza kumjulia hali kila wakati. Sitomnunia tena kwa sababu nampenda mpenzi wangu. Nilikuwa naogopa sije ukawa amepata mwanamke mwingine. Hebu tulia bwana, apate mwanamke mwingine haraka namna hiyo? Unamsingizia shemeji yangu sasa.